Kwa majina naitwa Eva Michael Kwavava, ni afisa masoko kutoka Wakala wa Taifa wa Hifadhi ya Chakula, na muda huu tuko kwenye banda la Wakala wa Taifa wa Hifadhi ya Chakula kwenye maonyesho haya ya 49 ya kibiashara jijini Dar es Salaam. Katika maonyesho haya, kwanza tunapenda kuwakaribisha wananchi wote katika banda letu kwa ajili ya kupata elimu ya uhifadhi, lakini pia na kuweza kujua majukumu mbalimbali ambayo sisi kama wakala tunayafanya. Lengo letu kubwa hapa tuko kwa ajili ya kutoa elimu, lakini pia kwa wafanyabiashara pamoja na wakulima tunawakaribisha kwa ajili ya kupata elimu ya uhifadhi na pia kuwakaribisha kwenye kuchangia pamoja na kushiriki kwenye uhifadhi wa chakula, kwa maana ya kutuuzia chakula ambacho sisi kinatumika kwenye jukumu letu la msingi kama uhifadhi wa taifa wa chakula, lakini pia na biashara. Ikiwa ni moja ya majukumu yetu ni kununua, kuhifadhi pamoja na kuuza chakula. Lakini katika kipindi hiki pia tuna nafaka zetu za aina tano kwenye maghala yetu, ambako ni mahindi, mpunga, mtama mweupe, mbaazi pamoja na dengu. Natumia nafasi hii kwa kuwakaribisha wadau wote ambao wana uhiari wa kufanya biashara na sisi katika kuja kununua nafaka hizi kwa ajili ya masoko mbalimbali. Lakini pia niwakaribishe watu ambao ni soko kwa ajili ya kununua nafaka ambazo zimehifadhiwa kwenye maghala yetu.
Usalama ukoje sasa kwenye chakula ambacho mnahifadhi au mazao mnayohifadhi?
Kama ambavyo tumeona wataalamu wetu wanavyoelezea process mbalimbali ambazo zinatumika kipindi cha ununuzi wa nafaka kwa kuzingatia vile vigezo vyetu vya ubora, lakini kwa kutumia vifaa mbalimbali ambavyo vinapima unyevu pamoja na vitu vingine ambavyo havihitajiki. Usalama wetu wa chakula unaanzia hapo kwenye vituo vya ununuzi kule ambako tunaenda kununua.
Okay, sasa unawaambiaje sasa wateja ndani na nje ya nchi kuja kununua, wanaweza kupata kwa ukubwa gani au na chakula cha kisasa kiasi gani?
Kwa upande wa wakala, kwa kipindi hiki tuko kwenye kipindi cha mauzo na tumeendelea kufanya mauzo kwa wadau mbalimbali. Kama hapo ambapo mliona kipindi cha nyuma tumeingia mkataba pia na serikali ya Zambia pamoja na serikali ya Malawi, lakini pamoja na wadau wengine mbalimbali. Kwa mauzo ya nafaka yanaendelea, lakini pia kwa kiasi chake bado tuna kiasi kingi ambacho tunaendelea kuwakaribisha wadau wale ambao ni wanunuzi kwa ajili ya kuja kununua. Kwa upande wa ubora wa nafaka tumeendelea kutoa elimu mbalimbali kama ambavyo tumesema, tunawakaribisha watu kwenye banda letu kwenye maonyesho haya, lakini pia kwenye ofisi zetu zote za kanda ambazo ziko nchi nzima. Elimu hii ya ubora inatolewa kwa watu ambao wanakuja kutuuzia sisi nafaka, lakini pia hata kwa mtu ambaye anahifadhi yeye mwenyewe kwenye ghala lake binafsi, elimu hiyo inatolewa. Hii ni kwa ajili ya kuweza ku maintain ubora wa nafaka. Mtu huyu ambaye ni mtu binafsi au mfanyabiashara anaweza akapata yeye soko la nje, lakini mahindi yale yakienda kule nje yanasomeka kama yametoka wapi? Tanzania. Kwa tunashauri pia hata wahifadhi binafsi waje kupata hiyo elimu ya ubora, ili wanapopata masoko ya nje basi ijulikane kabisa nafaka ambazo zinatoka nchini kwetu zinakuwa zina ubora wa hali ya juu.
Janet Thomas, natokea NFRA, Wakala wa Taifa wa Hifadhi ya Chakula, na niko hapa kuwaelezea vienge vyetu vya kisasa au Masilo Complex ambao ni mfumo wa kisasa tunaotumia katika kuhifadhi nafaka.
Microwave, breakfast maker, egg cooker, tuna TV, tuna mafriji, tuna keto za kuchemshia maji.
Na kama mnavyoona tuko katika maonyesho ya Sabasaba, tunaonyesha wananchi namna ambavyo tunahifadhi nafaka zetu pia kwa kutumia mfumo huu wa kisasa wa vihenge.
Zama ndani jamani, vitu hivi utavipata kwa bei rahisi kabisa. Hakikisha unafika ndani ya banda la Kote, ofa hii isikupite.
Na angalau nitaonyesha namna mfumo wetu unavyoweza kufanya kazi. Na mfumo huu unapatikana katika kanda zetu 8 na katika kanda zetu 3 tayari unafanya kazi.
Zama ndani ya banda, fika ndani ya banda, ofa hii isikupite.
Na angalau mfumo huu unatusaidia kuokoa muda, kufanya kazi kwa wakati na kwa ufanisi. Lakini pia tunaweza kumsaidia mwananchi kupitia mfumo huu kuja kusafisha nafaka zake na kuzihifadhi. Na sasa tutaona jinsi ambavyo mfumo huu unafanya kazi. Kama mnavyoweza kuona hapa kuna hii weighbridge au mzani kwa ajili ya kupima uzito wa nafaka. Tukishapima nafaka sasa nafaka zitakuja hapa. Hii ni intake au sehemu ambapo mzigo unaingia kwenye mfumo. Ukishamimina hapa, kama tunavyoona kuna control room ambapo wataalamu wanao control mtambo wanakuwa hapa kwa ajili ya kucontrol mtambo. Kama tulivyosema pia ni wa kisasa, kwa hiyo ni computerized, yani unaendeshwa kwa kutumia kompyuta. Sasa mtaalamu akishawasha mtambo utaanza kusafirisha nafaka kwa kutokea hapa na kuja kwenye cleaner.
Kwa nini unakuja kwenye cleaner? Ni kwa ajili ya kusafisha. Tunajua tunapovuna nafaka zinakuwa na uchafu na hatuwezi kuhifadhi nafaka zikiwa na uchafu. Kwa hiyo cleaner inatusaidia kusafisha nafaka na kuwa safi. Lakini pia hapa tuna dryer. Hii dryer inatusaidia kukausha, kufanya nafaka ziwe zina unyevu, maana huwezi kuhifadhi nafaka zikiwa na unyevu. Kwa hiyo tunakausha ili kuweza kuhifadhi nafaka zikiwa na unyevu.
Jamani, ndio tuko tamati,
Na baada ya kukausha sasa tunasafirisha hadi kuja kuhifadhi kwenye vienge vyetu. Na tukihitaji kutoa mzigo tunaweza kuutoa katika sehemu hii.
ndio tuko tamati, tunakaribia mwisho.
Ndio sehemu ya kudischarge au kutolea mzigo. Na sehemu hii tunatoa kwa njia mbili.
Hakikisha unafika ndani ya Banda Makeke kujipatia bidhaa bora kabisa kwa ajili ya matumizi ya nyumbani, lakini pia maofisini kwa bei nafuu kabisa.
Kwanza tunaweza kumimina hapa kwa kichele kama mnavyoweza kuona hapa. Tunaweza kuja usafiri hii hapa. Tunapofika hapa tunaweza kumimina kwa njia ya kichele hapo.
Tuko kwenye punguzo la bei ya 60% kwenye kila bidhaa yetu, lakini pia kote kuna warranty wa mwaka mmoja na miaka 2.
Na kuna njia ya pili hii hapa ya kufanya package. Kwa hiyo tunaweza tukaseti labda ni package ya kilo 50 au kilo 100, tunaweza kuitolea hapa. Kwa hiyo ndivyo ambavyo mfumo wetu unafanya kazi.
Njoo jipatie vitu vya kisasa kabisa, jiko lako, nyumba yako ipendeze, unaishi kisasa, unafurahia maisha kwa kutumia bidhaa bora kabisa kutoka Kote.
Na kama tulivyoweza kuona mzigo unavyoingia unapimwa. Mtu anaweza akajiuliza nitajuaje kiwango kinachotoka? Na tunajua baada ya kusafisha pia kuna uchafu unatoka. Hapa kuna counter meter hapa na yenyewe ina count kujua ni kiasi gani kimetoka huku.
Fika ndani ya banda zama ndani ya banda.
Kwa hiyo sasa tunaweza tukajua kiasi chetu pure kikiwa hakina uchafu na baada ya kukaushwa ni kiasi gani.
Jamani, hatutaki kuondoka na hivi vitu, tunataka vote.